Mambo ni moto kweli kweli. Sasa hivi unaambiwa huyu wa kuitwa Nandy pamoja na mumewe Billnass hawapoi wala hawaboi, ni mwendo wa kula bata kula maisha. Walikuwa zao Ufaransa, Ujerumani huko na nini. Sasa kuna picha ameposti Billnass bwana, walitembelea ubalozi wa Tanzania huko nchini Ufaransa. Namuona hapa Billnass pamoja na mke wake, lakini pia pamoja na balozi wa Tanzania huko nchini Ufaransa, Mr. Samuel William Shelukindo. Sasa bwana, naomba nikujuze kile ambacho amekiandika hapa kwenye hii post ambayo ameposti Billnass akiwa yeye pamoja na Nandy pamoja na huyo balozi. Posti picha tatu hivi, nyingine akiwa na maafisa wengine hapo, lakini pia na moja akiwa yeye peke yake Billnass katika hizi picha tatu alizoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa aliandika caption inasema, tukiwa nchini France, mimi na familia yangu tulipata wasaa wa kutembelea ubalozi wa Tanzania Paris, na tulipokelewa vizuri kwa ukarimu kiasi cha kuona bado tuko nyumbani, lakini pia tulipata wasaa wa kuona kazi nzuri zinazofanywa na ubalozi wetu hasa katika kukitangaza Kiswahili, utamaduni na bidhaa zetu za Tanzania. Shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Mr. Samuel William Shelukindo, Ambassador of United Republic of Tanzania in Paris, pamoja na watendaji wote wa ubalozi, tunasema asante. Anaweka emoji za kushukuru, lakini pia bendera ya Ufaransa pamoja na Tanzania. Kitu fulani hivi kizuri sana. Caption kali kabisa hiyo kuhusiana na kile ambacho wamekifanya hapo kwenye kutembelea ubalozi wa Tanzania, kukutana na viongozi mbalimbali na wameweza kufurahia kazi inayofanywa hapo. Sasa bwana, kilichoibua pia maswali ama kuleta histori ni comment ya mfanyabiashara Fred VUNJABEI. Huyu ni naweza kusema kaka mlezi wa kwake Billnass, kwa sababu alikuwa akishirikiana naye sana kwenye harakati za kimaisha na nini, maushauri kupeana, so mambo mengi sana wamekuwa wakifarijiana ama kupeana ushauri. Nikasema sio vibaya pia nikusogezee hapa ili uweze kujionea mwenyewe kile ambacho amecomment Fred VUNJABEI. Akacomment kwamba ndio ukaambiwa uvae kihuni, tumemind sana, acha. Afu akamtagi Romy Jons hapo, mwamba huyu naye sijui aje awekeweke mbwembwe zake, tunajua Romy Jons naye akiona vitu kama hivi naye lazima aje kufoka hapo. Sasa Fred VUNJABEI hii comment yake ya kwamba ndio kaambiwa uvae kihuni tumemind sana acha, Billnass bwana akashindwa kuvumilia bwana, akaja comment da, afu akaika alama za visu hapo. Ona so kama imemchoma hivi kumoyo. Bwana, hiyo comment hatari sana. Kwa hiyo inaonekana hiyo mavazi aliyoyavaa hapo kama sio mavazi fulani hivi ambayo alistahili kuyavaa kwenye sehemu kama hiyo. Naona mheshimiwa hapo balozi katinga suti kali nini. Sasa Billnass ndugu yetu ndio upige t-shirt lakini pia na jeans fulani hivi raba na nini. Kwa hiyo kama imeonekana kama miosho fulani hivi. So Nandy naye alipiga kavazi fulani hivi. Sijajua wewe mwenyewe muda wetu mbele unatazama unaweza ukatoa maoni yako. Umeonaje hayo mavazi? Walipaswa kuyavaa hapo ama wamezingua kutinga ubalozi na hayo mavazi mtu na mke wake Billnass? Lakini pia kuna comments nyingine mbalimbali za wadau hapo. Anasema this family is going far, God bless your family and the sanity you bring into the industry. Anasema kweli bro, nakubali, ila uwe unakula vyuti sehemu hatari kama hizo. Mwingine ukaunga mkono bwana, unapiga suti sehemu kama hizo. Mwingine anasema karibu tena Paris. Huyu hapa ni Miriam Odemba, huyu ni mwanamitindo. Aha, naona ndo makazi yake huko mara nyingi. Modo wetu huyu Mtanzania amecomment pia hapo, akiwakaribisha tena waende huko Paris. Haya, ungesema ka anajua anaenda kutana na watu wazima ndio avae hivyo hadi hayupo comfortable. Ungesema Nandy anavaaje hivi ubalozini? Huyu anakuja kumwambia kweli kabisa hapo kazi ngua. Haya, ungesema hongera brother. Ungesema mnaenda ubalozini mmevaa kihuni, wanasema kama hawa ndio wawakilishi basi Tanzania mnaiaibisha. Ungesema sijapenda kabisa hiyo jinsi yako aise, na ulipoenda haviendani, haswa hiyo jinsi jamani, sijaipenda, sijui imekaaje. Hata kama fashion hapana, mbaya, na wakati unavaga vizuri na una jinsi nzuri tu, sijapenda. Ningesema safi sana brother. Ningesema umvalishe mkeo nguo kulingana na mazingira, kila sehemu ina vazi lake nenga. Ningesema yani we na mkeo mlivovaa hamjui kwenda na mazingira at all. Mwingine anasema sema sasa Mrs. Billnass hajatuwakilisha vyema Watanzania kwa mavazi, ilitakiwa apige kijola chake pambe au dela moja hivi matata na hicho kilemba chake cha kuombea picha, angidamshi hatari. Ningesema jamani mmependeza. Haya, huyo ndo mmoja kidogo kajaribu kusifia. Nisema unarudi lini mwanangu, nikuagize jezi ya Yanga huko Paris? Haya bwana.
Ningesema wabongo roho mbaya zitawaua. Kila nchi ina tamaduni zake. Hao ni mastaa, lazima wavae kistaa. Mlitaka wavae madela. Ningesema mwe mnaangalia na mavazi ya kuvaa mnapoenda sehemu za heshima kama hizo, sio mnavaa kihuni tu, tena wanandoa. Ningesema mkeo kavaa sweta tu inaniuma kabisa. Nenga umetisha, ila upande wa vazi mkeo sehemu hiyo sio kabisa. Ningesema huo mkono mfukoni unamaanisha hujaelimika. Tazama mazingira uliopigia picha na jinsi ulivyokaa. Nimesema vazi la kwenda kuonana na kiongozi ndio uvae hivi, utazani anaenda kufanya show. Mimi nawapenda, ukweli nawaambia. Ukipendacho Tanzania nchi ya amani. Haya bwana, asante sana kwa hiyo comment. Huyo mdau mwingine akasema hivyo. Nimesema mtabakia kuwa juu kileleni kama ile harusi yenu walitaka kupindua na farasi wapi, wa shamba tu. Mmependeza sana. Nimesema sijamuona mtoto wenu Kakanenga. Nimesema kwa hiyo mmerudi au bado? Mnatembea tembea huko. Nimesema aminia mzee Mafyoso, ila mbona kama umepoa sana fadha, au ndo upo ubalozi? Ningesema ubalozini mke wako anaenda na nguo gani hiyo? Hivi kwa nini hata kama nyie ni wahuni, kwa nini msifanyie uhuni wenu nyumbani kwenu? Unaenda ubalozi umevaa kama unaenda kidimbwi? Hapana kabisa. Mdau amekuwa mkali kweli huyo. Ningesema mfundishe mkeo mavazi ya kuvaa maeneo kama hayo. Ningesema inashangaza kuona Nandy mpaka leo hajui royal places. Ningesema kwani mkeo alikosa hata suti ya heshima avae ndo aende huko kwa wazee au uzungu jamani? Hapana kabisa. So mkeo akaona hiyo ndio dress code ya kuvaa ubalozini, very poor. So yote kwa yote bwana, Nandy pamoja na mumewe Billnass walivyotembelea huo ubalozi wa Tanzania hapo Ufaransa, ifuatilia maoni kwa sehemu kubwa ni kama wanalalamika, watu wanatoa dukuduku la moyoni kwamba kiukweli hawakutendea haki mavazi. Wakati mwingine wajifunze kuvaa vyema wanapokwenda kwenye maeneo ya heshima kama hayo ubalozini, kwa sababu pale ni sehemu ambayo unakutana na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo dress code lazima uzingatie kulingana na sehemu yoyote, na ndio maana kuna mavazi ya ofisini, mavazi ya shuleni, hata wale wanaosoma chuo kikuu wanajua kabisa kuna baadhi ya mavazi huwezi ukavaa tu, lakini pia hata mashuleni huko watu wameanza kujifunza toka wakiwa wadogo namna gani ya kuvaa kwa heshima unapokwenda baadhi ya maeneo, kwa sababu sio kila nguo utavaa kila sehemu. Ukienda klabu kuna nguo zake, ukienda kwenye nyumba za ibada kuna mavazi yake, ukienda sijui maeneo ya maofisi kuna mavazi yake. Kila sehemu ina mavazi yake na ni lazima kuzingatia ili basi kuepuka shari tofauti tofauti, kwa sababu kuna maeneo mengine ukikatisha na baadhi ya mavazi watu wanafanyiwa hata harassment. So ili kuepushana na hayo mambo, basi ni lazima uzingatie mavazi sahihi na eneo sahihi, au sio jamani? Bwana, Msasa kisasa zaidi. Subscribe hapo, endelea kuenjoy stories zetu nyingi zaidi.